Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa neema ambayo tunapata kwamba kila siku tunakuja kuongezewa ujuzi. Unajua usipopata wageni kwako unapata shida eh? Lakini wageni wakija kwako ina maana uko vizuri, ndio maana wageni wanakuja. Kwa hiyo niwashukuru sana waandaaji wa SIDO pamoja na UNIDO kwa kutuandalia warsha hii ambayo tumekuja kwa ajili ya kujifunza. Naamini sasa hivi mnafahamu nchi yetu tuko kwenye swala la kukabiliana na changamoto za tabia ya nchi, ukataji holela wa miti, na sasa hivi tuko tunapambana na nishati mbadala. Nadhani mnaona sasa hivi kila mtu anaambiwa tutumie nishati mbadala. Kwa hiyo naamini kuanzia sasa sisi wanakahama tunatakiwa sisi wenyewe tutengeneze, tusitegemee kutoka pengine, kwa sababu tunapumba, tuna malighafi. Kwa hiyo tusisubiri watu kutoka nje waje watengeneze. Hapa watu wote tunachakata mchele. Nimesikia wakati kila mtu anajitambulisha. Kwa hiyo ukishamaliza kuchakata mchele sasa unatoka nje, unaanza kutafuta namna ya kutengeneza nini? Mkaa mbadala. Na ndugu zangu, tukifanikiwa hakuna mtu ambaye hatumii moto. Na sasa hivi agizo la serikali, mtu yoyote ambaye analisha zaidi ya watu 100 anatakiwa awe anatumia nishati mbadala. Na mmeona kwenye shule nyingi, kwenye mahospitali sasa hivi tumefunga mitungi ya gesi. Jamani ndugu zangu, si mmepita mmeona? Kwa hiyo kupitia hii mikaa naamini sasa huu ukataji holela wa miti, uharibifu wa mazingira utakuwa umefika mwisho. Niwashukuru sana sana na ndugu zangu, kupitia hii warsha tukawe mabalozi kwa wengine, watu wajifunze kupitia sisi. Tusitoke hapa tukawa tumemaliza, unaondoka unasema nimetoka kwenye semina. Hapana. Sasa hivi tunafanya kazi kwa vitendo. Tusifanye kazi kwa makaratasi. Ukifika tu rafiki yangu wa biashara unaweka pale nyumbani kwako unakuwa umemaliza. Hapana. Na wewe tafuta pumba pale nyumbani kwako tuanze kutengeneza. Kwa hiyo hii ni biashara ambayo itatuendeleza. Sio tusibaki kwenye mchele tu, tubaki pia na kwenye pumba. Naamini watu wanaojua kuchangamkia fursa, naamini sasa hivi enda ikao kuna ambao tayari wameshapiga simu, hiyo pumba isitoke bwana hapo, kama hata alikuwa anawapa watu bure wa kuchomea mikaa, sasa hivi itakuwa ni dili. Kwa hiyo wachoma mikaa na wenyewe sasa watafute namna ya kuishi. Lakini pia kule Ushetu huwa wanabani, huwa naona wanakata sana miti kwa ajili ya kukausha tumbaku. Naamini hii teknolojia ikiingia vizuri, hizi ambazo tunatengeneza hapa tunaweza tukawasaidia wale watu wetu kule wakawa wanatumia kwa ajili ya kubani nini? Tumbaku. Kwa hiyo itatusaidia pia watu kuacha kukata miti. Jamani, na hakuna kitu kizuri kama unaambiwa hali ya hewa nzuri. Sehemu ambayo haina mti utakunywa maji mengi sana. Uongo kweli? Lakini ukitoka hapo nje ukikuta kuna miti, hali ya hewa hata wewe mwenyewe unajisikia vizuri. Kwa hiyo kupitia huu mradi naamini kwamba mazingira yetu sasa yatakuwa mazuri. Watu wataacha kukata miti, tutatumia hiyo mikaa mibadala ambayo tunafundishwa leo ili ikatusaidie. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana waandaaji kwa mchango wenu mkubwa. Sasa pumba kwetu inakuwa dili, sio uchafu tena, sasa hivi kwetu ni dili. Kwa hiyo kuanzia sasa tukitoka hapa jamani, pumba tusigawe.
Kwa jina naitwa Engineer Kalumuna Benedicto, ni mkurugenzi wa maendeleo ya teknolojia na viwanda kutoka shirika la maendeleo ya viwanda vidogo SIDO. Mradi huu tumeanza na uhamasishaji, lakini baadaye tutaenda kwenye level ya watu wataomba kwa ajili ya kuenda kuanzisha viwanda darasa. Na hivi viwanda darasa ambavyo vinaenda kuanzishwa kila sehemu ambako mradi huu unatekelezwa, kwa maana ya Kahama hapa tulipo, Ifakara Morogoro, pamoja na Mbeya pale mjini. Lengo kubwa katika kuhakikisha watu wanaenda kuomba kuingia kwenye mradi huu ni kuenda kuanzisha kiwanda darasa kama nilivyosema kwa kila sehemu, na kiwanda darasa hiki kitadhaminiwa moja kwa moja na UNIDO kwa fedha hizo ambazo zimetolewa na serikali ya Japan. Kiwanda hicho ambacho tunaanza kukianzisha kinaenda kuleta taswira ya kubadilisha zile taka za mpunga ambazo ni rice husk kuzibadilisha kuwa kuni bora, tukilenga kwamba baada ya kuzalisha hizo kuni bora zitawafikia watumiaji kwa maana ya majumbani, kwenye taasisi mbalimbali kama shule, magereza na vitu kama hivyo, lakini viwandani tuweze kulenga kusaidia katika uzalishaji viwandani Na tukitambua katika maeneo kama haya yaliyoko karibu na hapa Kahama, maeneo ya Tabora, kuna ukataji wa miti kwa ajili ya kukaushia tumbaku. Kwa hiyo ni vitu kama hivi ambavyo naviongelea kwamba kuna fursa, lakini pia kuna haja ya kulinda mazingira yetu kama Watanzania. Na tunajua serikali ambavyo ya mama yetu Rais ambavyo anasisitiza juu ya kutumia nishati bora, nishati safi, na ameelekeza kwamba taasisi lazima zibadilike ambazo zinatumia watu zaidi ya 100 kwenda huko, lakini mwisho wa siku hata nyumbani tutaanza kutumia hii nishati safi, itakuwa ni lazima watu tuende. Kwa hiyo tunaleta hii kitu kama mabadiliko kwa maana ya watu kuhamasisha ili waweze kubadilika. Na baada ya kiwanda bora, basi kiwanda cha mfano kitakachoanzishwa kitakuwa ni kwa ajili ya watu kujifunza, waone ni namna gani hizi taka zinabadilishwa, waone namna gani inaweza kuwa biashara, waone namna gani inavyolinda mazingira. Na baada ya hapo sasa tunaamini Watanzania watajifunza. Wakishajifunza tutaendelea kuwawezesha watu wengine kwa njia mbalimbali, kuhamasisha namna ya upatikanaji fedha, namna ya kuanzisha viwanda, namna ya kuzalisha huo mkaa, na hatimaye tuamini kwamba hizo taka zitakuwa pia hazipatikani tena.
Hiyo hii ni fursa kubwa sana kwa Wanakahama. Ni kwamba sasa hatutakuwa na kazi tena ya kwamba yani sasa hivi nimekoboa mzigo kwa wingi, inabidi hizi pumba nikazitupe wapi au nimgawie nani au nifanyeje? Kwa maana hiyo sasa hivi ni fursa kubwa sana kwa Wanakahama kwamba kila mmoja sasa aidha atengeneze pumba, atengeneze nani, atengeneze mkaa. Akishindwa kutengeneza mkaa, tayari atakuwa amepata soko kutoka kwa wale ambao wanatengeneza huo mkaa. Kwa hiyo mimi wito wangu kwa wasindikaji, hasa hasa wasindikaji kwa sababu ndio wanaozalisha hizo pumba, basi wajitahidi kila mmoja awe na hiyo mashine aweze kufanya kazi. Lakini kwa yule ambaye hana uwezo wa kutengeneza huo mkaa, basi atakuwa amepata soko, alitumie vizuri hilo soko. Lakini kwa wananchi pia wa ambao wako eneo letu la Kahama, lakini na Tanzania kwa ujumla, hii ni fursa kwao, kwa sababu leo hii watu wanahangaika kukata miti maporini, mara wakamatwe njiani, mara wafanyeje. Lakini sasa mimi naona hiki kitendo cha wasindikaji wa Kahama au wa mkoa wa Shinyanga au wa Tanzania kwa ujumla kama ilivyoainishwa katika warsha, ni kwamba tuchangamkie hii fursa, tutengeneze mkaa kwa wingi, kila mmoja taka zake azigeuze kuwa fursa, badala ya kuwa kero. Sasa tunaenda kugeuza takataka kuwa fursa.
Mimi kwa majina naitwa Bakari Juma Kibile, ni mkurugenzi wa taasisi inaitwa Asilia African Food. Kimsingi ujio wa watu wa SIDO wakishirikiana na UNIDO umekuja wakati mwafaka kabisa. Hii ni fursa kubwa kwa wakazi wa Kahama kuanzia ngazi ya familia, ngazi ya kijamii, na habari njema ni kwamba mkaa huu utakuwa unatumika pia na viwandani, kwenye mashule. Kama tunafahamu wenzetu wanatumia kiwango kubwa sana cha mkaa. Kwa hiyo ni fursa kubwa na umekuja wakati mwafaka, utatusaidia na vile utasaidia kufikia ile maono sasa ya nchi yetu, ile dira 2050.
Kwa jina naitwa Happiness Kimambo, ni meneja wa chama cha ushirika Njasa AMCOS, ambao tunachakata mpunga wa wakulima moja kwa moja kutoka kwa wakulima. Kwa naomba serikali iweze kuongeza mtaji au fund kwa ajili ya kuweza kuwezesha mashine hizi ziweze kununuliwa au kuzalishwa hapa hapa Tanzania, kwa sababu mhandisi alisema kwamba kuna baadhi ya Watanzania ambao wanazalisha, ziweze kwenda sehemu mbalimbali ambapo wanazalisha mpunga, lakini pia wanazalisha taka mbalimbali zinazotokana na viwandani.